Pia unatoka record label ambayo sasa hivi talk of the town.
Kwa sasa hivi kwa sababu kuna vitu kidogo vimeingiliana vya kibiashara. Sawa, kwa sababu unajua mtu ukimwambia tu kwamba sijui nikwambie hata anafanyaje. Nimetoka sababu mimi watu wangu wa mwisho ni mashabiki, wanatolea wapi? Na kama mimi kupata, so ni kitu ambacho yani naona kimechelewa. Mbona wanasema sasa hivi jamani, mimi jamani. Dunia kweli watu. Sio cha zamani ndo kitakuwa mpaka sasa hivi kipo vile vile ambavyo kipogo, yani kwamba ishazoeleka kwamba mpaka msanii awe mkubwa mpaka achukue tunzo, msanii mpaka awe mkubwa mpaka tumuone sehemu fulani. No, msanii kuwa mkubwa ni kuandika kitu kikubwa. Yani kufanya kitu ambacho mtaa unajua kwamba mtu amefanya kitu fulani. Sikatai kwamba wanaosema kwamba Rayvanny ni mkubwa. Yes, ni mkubwa of course, amenitangulia kuingia kwenye game. Yes. Yeah.
Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na wasanii hawa ambao wanapatikana kwenye record label ya Konde Gang, hususan Ibraah pamoja na Anjella. Tunafahamu kwamba Killy pamoja na Cheed hawa ni wasanii tu ambao wamesainiwa kwenye record label ya Konde Gang, lakini hawa ambao tunawazungumzia hapa, yani Ibraah pamoja na Anjella, ni wasanii ambao wamekuzwa, unaelewa kile ambacho nakwambia. Maswali yamekuwa ni mengi sana kupitia Instagram yangu, lakini pia watu wamekuwa wakicomment sana kuhusiana na jinsi ambavyo wanakuwa wanauliza kwa sababu wamemwona Country Boy ameondoka na wengi wamekuwa wakijiuliza sasa vipi kuhusiana na Anjella, vipi kuhusiana na Ibraah. Wamekuwa wakitoa maswali mengi sana, maoni yamekuwa mengi sana, lakini pia na wewe pia unaweza kaandika hapo kupitia sehemu ya comment. Lakini wacha nikwambie hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na Ibraah pamoja na Anjella ambao hawa ni chimbuko la Konde Gang. Sasa Harmonize aliweza kujiondoa kwenye record label ya WCB na baada ya hapo akafungua lebo yake, na lebo yake baada ya kuifungua tu ikapita siku kadhaa akaamua kumtambulisha msanii wa kwanza kabisa ambaye anafahamika kama Ibraah. Huyu ndio msanii ambaye tunaweza tukasema anaibeba lebo nzima ya Konde Gang. Hakuna msanii mwingine ambaye anaibeba lebo hii zaidi ya Ibraah. Kwa hiyo tukisema kwamba Ibraah anaondoka kwenye record label ya Konde Gang, inamaanisha kwamba tumeipoteza Konde Gang. Kwa maana gani? Kwa sababu msanii ambaye amekuzwa na ametambulishwa na ameweza kuwafikia Watanzania wengi, sio Tanzania tu, East Africa pia kwa ujumla. Yani Ibraah amekuzwa na amefanyiwa hayo yote na Konde Gang, unaelewa, anatakiwa pia kuirudishia heshima hiyo Konde Gang. Kwa hiyo kwa wasanii ambao katu kamwe hatupaswi kusikia na kuona hizi tetesi ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwamba huenda akawa ni mmoja kati ya wasanii ambaye anataka kujiondoa kwenye record label ya Konde Gang ni Ibraah. Ibraah kiukweli ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana na ni msanii ambaye bado kijana sana, na ni msanii ambaye kama nilivyokuambia hapo awali ni msanii ambaye ameibeba lebo nzima ya Konde Gang. Sio yeye ambaye anaweza kutoa tamko lolote kuhusiana na kuondoka kwenye record label ya Konde Gang, bali Harmonize, kwa sababu Harmonize ni kama baba yake, na ukifuatilia vizuri historia ya Ibraah amekuwa akizungumza sana alipotoka. Wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba huenda siku moja Harmonize atabaki pale kwenye lebo nzima ya Konde Gang peke yake, yani hatakuwa na msanii yeyote kwa sababu ya tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea za hapa na pale na vitu kama hivyo. Lakini pia story ambazo tuliziona, mikataba ambayo tuliona ya Country Boy huenda ikawa ni mikataba miepesi sana, na ukifikiria kama Country Boy ameweza kumalizana na Konde Gang, vipi kuhusiana na Ibraah ambaye ameweza kusaidiwa from beginning, yani toka afahamiki mpaka Ibraah anakuwa Ibraah huyu ambaye watu wengi wanamfuatilia kwa sasa, ana followers wengi kupitia Instagram yake, lakini pia YouTube anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuwa kikiulizwa sana na watu wengi na nataka niwatoe hofu tu kwa mashabiki ambao mnafuatilia Konde Gang, ni kwamba kwa msanii Ibraah kuondoka, labda pia na nyinyi kama nilivyowaambia mnaweza mkauweka hapa mjadala kupitia sehemu ya comment. Kwa msanii kama Ibraah kuondoka kwenye lebo nzima ya Konde Gang inaweza ikakupa tafsiri gani? Lakini ni ngumu sana kwa Ibraah kuondoka kwenye record label nzima ya Konde Gang, na anatakiwa Ibraah awe ndio father wa Konde Gang baada ya Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye kwa sasa hivi anakuwa na vitu vingi ambavyo anatamani kuvifanya, anatamani kufikia malengo yake ambayo amejiwekea yeye kama yeye, lakini pia anaendelea kupigana na wasanii wake ambao hawa amewasaini kwenye lebo hiyo ya Konde Gang. Kwa hiyo kuna muda tunakuwa tunalaumu kile ambacho anakifanya Harmonize, labda anatoa ngoma back to back, anawasahau wasanii wake, lakini pia ukifuatilia vizuri amewasaidia vijana ambao sasa hivi na wenyewe wanapata chakula, wanafahamika, wanaweza wakafanya chochote kile na watu wakawaelewa, mashabiki wanaelewa kabisa kwamba kuna Ibraah, tofauti na zamani ambavyo walikuwa hawafahamiki. Watu wanaelewa kuna Anjella ambaye Anafanya vizuri na anaimba vizuri, ni msanii wa kike ambaye amekuwa akifuatiliwa sana. Kwa hiyo nimekuletea hii story, sio kama ni story ya kubuni au ya kutunga, kwa sababu comment naziona huko jamani, watu mmekuwa mkizungumza mambo mbalimbali, lakini nataka kuwahakikishia kwamba kumekuwa kuna hizo tetesi. Tetesi zimekuwa ni nyingi sana, na maswali kama nilivyokuambia kupitia Instagram yangu yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo nikataka niwaweke sawa mashabiki ambao wamekuwa wakiuliza haya maswali, na maswali siku zote lazima kuwepo na mtu wa kuyajibu, na si ndo kazi yetu, kwa sababu entertainment ndio inapatikana hapa. Kazi yetu kubwa ni kukusogezea kile ambacho kinakuwa kinasemekana, tetesi, uvumi, tunakuwa tunakuletea hapa. Kwa hiyo comment yako inakuwa ni muhimu sana pale ambapo una comment kwa ushauri, lakini pia hata kama unatoa maneno machafu basi punguza, kwa sababu sio mazuri, unaelewa bana. Na kitu ambacho ninakueleza hapa ni kile ambacho kiliwahi kuzungumzwa pia kwa Harmonize kipindi ambacho yuko kwenye record label nzima ya WCB. Watu wengi hawakutegemea kabisa kama Harmonize ataondoka, na ndio hiki ambacho nakizungumza leo hapa kwamba watu wamekuwa wakiuliza kuna nafasi inaweza ikatokea, kuna muda unaweza ukafika Ibraah naye akaamua kuondoka kwenye record label nzima ya Konde Gang. Hayo ni maswali. Kwa hiyo maswali lazima tuyalete hapa tuzungumze. Comments zimekuwa ni nyingi, as I told you, watu wamekuwa wakiuliza sana, watu wamekuwa wakiDM, najua zile wanatamani kufahamu kwamba ili siku moja kikitokea waseme, waunganishe matukio kwamba Ibraah vipi na wewe kuna namna yoyote unaweza ukafikiria kujiondoa kwenye lebo nzima ya Konde Gang. Majibu wanatamani watu kuyapata. So tumeweza kuzungumza hiki ambacho kimetokea kwa Country Boy, tumemwona amejiondoa pale. Tatizo ni nini? Changamoto ilikuwa wapi? Watu wanatamani kufahamu pia. Tumejaribu kupiga simu nyingi sana ili kuweza kuzungumza na Country Boy, lakini tunafahamu kwa sasa amekuwa busy sana, anafanya kazi zake. Baada ya kujiondoa kwenye lebo nzima ya Konde Gang amekuwa akipambana na vitu kama hivyo. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapiga rap vizuri sana. Kwa hiyo kwa hizi tetesi ambazo nimekusogezea hapa, unapaswa kufahamu tu kwamba kwa maoni yetu pia, lakini pia kwa tafiti zetu ambazo tumezifanya, Ibraah sio msanii ambaye atapaswa au kwa namna yoyote atafikiria kuondoka kwenye lebo nzima ya Konde Gang, kwa sababu yeye ndo mwanzilishi. Yani ukiachana na kwamba Harmonize ndo mwenye wazo na akaanzisha hiyo lebo, lakini yeye ndo msanii wa kwanza, yani mwanzilishi, msanii wa kwanza kabisa kusainiwa kwenye lebo nzima ya Konde Gang. Kwa hiyo ni ngumu sana sana sana, ni ngumu kwa macho ya kibinadamu, lakini ya kiroho anaweza siku moja akaondoka. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow, kutoa maoni yako hapo chini. Andika chochote, sisi tutakisoma na tutapita nacho tena hapa. Kama kutoka kuna habari nyingine, wewe tupostie tu, sisi tukomentie hapo. Nenda huko Instagram, andika chochote, sisi tukikiona tutakuletea hapo ufafanuzi wa kile ambacho wewe unatamani zaidi tukizungumzie. Ndio sehemu sahihi ambayo utapata habari za entertainment, habari ambazo zinakuwa zina ukakasi pia tunazileta hapa, habari ambazo zinakuwa hazina uhakika sisi tunakuletea hapa, unajua, kwa sababu kuna habari ambazo zinakuwa za chini chini sana. Kwa hiyo sisi tunakuletea hapa, afu zikija kuwa za kweli unarudi unatushukuru. Asante sana kwa ambao umeendelea kutufuatilia.